Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa Jumanne tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Karibu ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zako za mbele za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii siku njema kabisa hii hapa, mimi nisipoteze muda, tuanze na gazeti letu hili hapa la Nipashe. Wenyewe wanatuambia kwamba vigogo wote Chadema Selo wadau walaani, anakuambia ukiukwaji wa 4R za Rais Samia ACT wazuiwa, polisi yadai haijazuia mikutano. Dr. Biteko azindua tawi jipya la KCB Benki Geita. Wagonjwa karibia 102 wa MNH wapandikizwa figo. Mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya, ashindikiza alipwe deni la shilingi milioni 200. Hapa anatuambia kwamba watupa sarafu mtoni wakiamini watatatuliwa shida zinazowakabili. Panya wasija atambua mtu aliyefukiwa na kifusi nyara katika kontena. Nipashe hilo wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja twende tukatizame katika kurasa zake za nyuma. Anatuambia Simba sasa yaleta striker Mkameruni, alikuwapo kikosi cha Kameruni cha Africoni, avutiwa na mradi wa Msimbazi kila kitu. Gamondi anasema kwamba tupo tayari mechi ya CAF. Sawa, hili hapo Nipashe mpenzi mtazamaji wanatuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine, na hapa tunakutana na Uelekeo, na wanatuambia kwamba daraja la JPM bado 10% tu. Waziri afunga mazoezi ya JWTZ na jeshi la China. Manuari ya Marekani yatua Mashariki ya Kati. Maporomoko ya taka yaua watu 18 nchini Uganda. Ila hapo Uelekeo ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba Simba yajivunia kikosi kipya, nyota wa kigeni kumpisha mshambuliaji mpya. Lawi anasema kwamba imekula kwake Ubelgiji. Sawa, twende tukashike Mwanahabari wenyewe wanatuambia Dr. Biteko ayataka mabenki kuwafuata wakulima pamoja na wafugaji. Amesema serikali itaendelea kuwekeza katika mazingira wezeshi ya uwekezaji. Amezindua tawi la KCB mjini Geita pale. Dr. Nchimbi atia neno kukamatwa kwa kina Mbowe, ameomba waachiliwe ili wapate nafasi ya kuzungumza nao kwa sababu wanajenga taifa moja. Polisi hatujapiga marufuku mikutano ya hadhara bali ni mikusanyiko ya Chadema pale Mbeya. Jafo anasema wizara ya viwanda inayo fursa kubwa kutengeneza ajira kwa Watanzania. Hospitali Temeke yazindua wodi ya kusafirisha damu, gari la dharura, mama pamoja na mtoto. Hili hapa Mwanahabari ukurasa nyuma anatuambia Simba Sport Club yatakiwa kutupia magoli mengi, Arsenal macho kwa winga. Anakuambia hapa Dotolo wamtaka Biera. Aha, sawa, twende tukashike Machinga. Wao wanasema kwamba rekodi mpya mali asili pamoja na utalii, idadi ya watalii yaongezeka kutoka milioni 1.6 hadi milioni 1.99 mwaka wa 2024. Ni rekodi mpya ambayo haijawahi kutokea. Mapato nayo yanazidi kupaa kwa asilimia 25. Ripoti ya hali ya tathmini pamoja na hali ya uchumi BOT yabainisha. Dr. Nchimbi amwagiza Waziri Masauni awaachie kina Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Dr. Biteko azitaka benki kuwafuata wakulima pamoja na wafugaji. Nchimbi anasema kazi kubwa za Rais Samia zimeheshimisha Magufuli. Ukurasa nyuma anasema Engineer Hersi Fei Toto uso kwa uso, Uchebe azitisha timu katika ligi kuu. Gamondi, wachezaji wangu wanafuata mfumo chama cha wana mabingwa polisi jamii kapo. Ayubu Fredi wakalia kutikavu. Hili hapa Taifa Tanzania wenyewe wanatuambia Dr. Nchimbi ataka mazungumzo na viongozi wa upinzani, aomba jeshi la polisi iachie waliowakamata waweze kujadili. Mvutano wanasiasa jeshi la polisi umerejea. Ukurasa nyuma wanatuambia TFF ya laani waandishi kupigwa baada ya fainali ngao ya jamii. Wachezaji Simba wa watoa hofu mashabiki wao. Naiona Simba yetu ikifanya maajabu ya dunia. Ukurasa wa 14 unaikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Hili hapa Tanzania Leo wanasema kwamba mabenki ya kubali ujenzi mabilionea wa Dr. Mabilionea wa Dr. Samia ni wanaotokana na fursa ya mabilioni katika sekta ya ujenzi. Agizo lake bajeti ya serikali kuibua matajiri wazawa. NMB waanza na dhamana ya kuombea kazi ya shilingi bilioni 5. Mchengerwa aonya udhalishaji wa elimu. Samia kuzindua jukwaa la ununuzi wa umma Afrika Mashariki. Mwangwi wa ziara yake Morogoro waendelea kubomoa wapinzani. Ukurasa nyuma anatuambia subiri muone, Dube ameahidi makubwa, Rais Yanga ataja malengo 2024-25. Katika gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo, moja kwa moja tukakamata Majira ambao anakuambia jeshi la polisi Chadema Mbeya ni mchaka mchaka, Mbowe kiongozi Bavicha nao kamata Mbeya pale. Kampuni zilizoungana bila kuratibiwa vizuri zinasakwa. Serikali yazidi kutangaza ajira mpya, fursa nyingine kwa walio na sifa. Wahamiaji haramu kutoka Ethiopia, Somalia wamekamatwa. Furaha ya Watanzania ni kupata umeme wa uhakika. Huyo ni Dr. Biteko anasema hivyo katika gazeti lako hili hapa la Majira. Kurasa zake za nyuma anatuambia kwamba Gamondi kuifungia booster safu ya ulinzi Yanga. Anakuambia kusuka kuta Berlini, kusuka ukuta Berlini, mashabiki waitwa kila mechi. TFF yelaani mwandishi kupigwa. Sawa, hili hapo ni gazeti lako la Majira wanatuambia hivyo. Sera ya taifa vijana anakuambia hadharani. Katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo wanasema TAMISEMI yaagiza miradi iliyopewa fedha 100% ikamilike Disemba. Biteko anasema kwamba tumepunguza mikopo chechefu. Dr. Mwinyi kuongeza mawaziri vijana. Sawa. Ukurasa nyuma anasema Gamondi matumaini ni kibao, waomba polisi ichunguze kifo cha Mandojo. Ndumbaro azuia uwanja wa michezo kujengwa shule. Hapa nakwambia Brazil ondoka Paris ikijigamba. Aha. Sawa, gazeti lako hili hapo mpenzi mtazamaji, ndo linakamilisha magazeti ambayo niko nao leo hii hapa Jumanne tarehe 13 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kukaa na mimi kwa habari zaidi.